Jamani, kama mnavyotuona tukiwa kama mabalozi kupitia safari yetu ya anga ya juu ya Tanzania, kampuni kubwa ulimwenguni.
Kwa nini unapenda sana kuwakandia watu waliosoma? Yaani leo umepanda ndege ya ATCL kila muda waliosoma, waliosoma, waliosoma.
Waongo. Waongo. Na walikuwa wanatunyanyasa sisi tusiosoma. Sasa angalia, nimekuwa balozi kwenye kampuni kubwa ya kiserikali ya Tanzania. Nimepewa fursa kubwa, sawa bwana, usafiri wa anga kuhamasisha, sawa bwana, wadau mbalimbali, na tulikuwa tuna vikao vikubwa leo Dubai na tumemaliza kama hivyo. Angalia wazungu wote wananisikiliza mimi hapa. Sasa kwa nini muogope alosoma? Wote wazungu wana degree, wana dissertation, wana masters sijui nini.
Sio dictation, ni dictionary.
Wote wanasikiliza mimi. Kwa nini waogope wasomi?
Wewe sasa hivi mwanao unamlipia ada ulipi?
We, namlipia ada. Tena silipi mimi, nalipwa huko ofisini kwenye makampuni yangu. Inatumwa tu moja kwa moja. Mimi sijasoma. Kwa hiyo wananiambia tulia Doto, sisi tutaingiza katika benki zao za shule za walimu. Hey, mtu sie nyau bwana. Mganga Mungu mitishamba imani. Mungu sie kiziwi. Na mwenyewe na panki lako ulijua tutakutana Dubai hapa.
Ni mara yako ngapi?
Ndio maana nakwambia maisha katalizi, mwenye degree anamsikiza mwenye zero. Mimi sijasoma, wewe umesoma unanihoji. Yaani mimi ndio nakufanyia unalipwa mshahara. Bila kusahau jamani, usafiri wetu wa anga ya Tanzania ndio kila kitu. Hebu endelea wewe Eliud wewe.
Eliud vipi?
Vipi bwana?
Safi kabisa.
Hongera kwanza kwa show yako ya juzi.
Ya, nashukuru sana.
Tulimuona mama.
Kumbe mcheza show.
Ya, nashukuru sana. Wewe bado kuchangamka wewe. Ya, mambo ya wasomi yani. Yes, ya, nashukuru sana.
Okay. Kwa nini kwenye kila event zako, kwenye kila matukio yako huachi kumtaja mama yako?
Ya, kwa sababu mama ndo kila kitu, si ndio?
Mama ndo kila kitu.
Ya, mama ndo kila kitu. Alafu ni mwanangu. Mama ndo kila kitu na yupo. Kwa kama napata nafasi ya kumzungumzia akiwa yupo hai, huwa nafanya hivyo ili baadaye niepuke kukutana na comment zile za kusema laiti angekuwepo mama ningefanya hivi.
Unamzungumzia.
Kwa ninachoweza kukifanya kwa wakati huu nakifanya.
Si unaniona mimi?
Simaanishi atatangulia yeye kufa, naweza hata nikatangulia mimi, ila nataka kuenjoy naye.
Mama yangu kafariki. Kwa hiyo niko na Kizimkazi, rais wangu wa jamhuri, ndio maana kutwa anamtaja. Kwa hiyo watu wataki comment wakifanya nini, ndio mama yangu mzazi.
Mama yako amefariki kipindi gani ndo?
Mama yangu alifariki tangu mdogo. Kwa hiyo ninavyompenda rais wangu wa jamhuri na furahi, ndio namuona mzazi wangu alionizaa, ndio kila kitu.
Kwa hiyo malezi ya mama hujayapitia kabisa.
Sijapitia kabisa malezi ya mama, ndio nayapitia kwa rais wangu wa Jamhuri ya Muungano, ndio maana nadeka.
Pole Doto, pole.
Wewe umelelewa na mtaa kwa hiyo.
Unavyojua wewe mpaka nimefikia hivi, kama mtaa au shule au taasisi ilionilea, hotea.
Usiwe mkali sasa, mueleweshe.
Ndio namwambia kama taasisi au mtaa, hotea nimeolelewa na nani? Na jamhuri.
Mitaa imekulea.
Mimi nimelelewa na serikali bwana. Sijalelewa na mtaa, serikali. Ndio maana unaona hapa niko kiserikali. Wewe ulijuaje kama tutakutana kwenye ndege? Na sijasoma, wewe umesoma unaniuliza unakwenda wapi? Nikakuuliza unakokwenda wewe.
Dr. Mara ngapi kuja Dubai?
Hii kama mara sita. Nishachoka kwanza kupanda ndege. Sasa hivi event zote za Tanzania nitaambia niacheni fanyeni kule kule Gongo la Mboto. Dar es Salaam. Nishachoka.
Vipi Eliud, kwako ni mara ngapi kuja?
Hii ni mara ya kwanza kabisa. Yaani mara ona anavyocheka. Ona alivyokuwa mnafiki. Hii ni mara ya kwanza na
Rudia tena.
Hii ni mara yako ngapi nauliza?
Hii ni mara ya kwanza kabisa tangu miisho ya dunia kuja Dubai. Ya kuja, ila ndege huwa napanda, ila kuja hivi safari ya mbali kama hii.
Muulize unaenda wapi? Ndege unakaa nusu saa ushafika. Tabora, sio Shinyanga, sio Mwanza.
Kitu gani kimekutoa ushamba ulipofika Dubai leo?
Kwa hiyo Dodoma. Na nafikiri ni namna ambavyo ule umbali wa kutembea hadi uimalize airport.
Sio mbali, vyakula kala kwenye ndege huyu mpaka mimi nikaona aibu. Si unajua kwenye ndege kila saa mawe SS wala wanakuletea chakula. Unajua kwenye ndege sasa hivi ya Tanzania tumeboresha. Tuna makange, tuna mtoli, sawa bwana. Tuna makange ya mbuzi, tuna makange sio ya kuku kwenye ya Tanzania sasa hivi. Safari yoyote na unaletewa chakula mara nne nne.
Huyu hawezi kusema ninavyomsaidia. Unajua huyu Kiingereza hajui. Kwa hiyo kila kitu akisema anacheka cheka tu. Tutulie, yeye ni kucheka ni kama ameelewa. So ila ni experience nzuri. Unajua Doto amewahi kufika, kwa hiyo anakumbuka maeneo. Kwa hiyo yeye ni kutuambia tupite huku, ananisaidia kwenye hilo. Ila vitu vingi vya Kiingereza mimi namsaidia. So experience yangu ilikuwa ya tofauti. Unajua safari ya ndefu na ndege ndo hii. Tumezoea mabasi, ukiwa unaenda Katavi unakaa masaa 8, 12 kuja Dar zamani, lakini ndege tumetumia almost masaa 5 fulani kutoka Dar mpaka hapa. So tunashukuru ya Tanzania.
Yaani sasa hivi kuja Dubai na kwenda Dodoma, wa Dubai anawahi na ndege.
Yeah, sure.
Dodoma unachelewa.
Nimechelewa. Yeah.
Kuja Dubai na kwenda Dodoma, wa Dubai anawahi, wa Dodoma unachelewa. Muulize huyo Mnyakyusa alivyochanganyikiwa.
Ni kweli kabisa.
Brother hapa hapa nikamwambia welcome to Dubai.
Vipi magorofa umepita Burj Khalifa wapi huko kujionyesha?
Na nilikuwa na hesabu mpaka tunaingia hapa nimehesabu yalikuwa 59.
59.
Kwa hiyo ninavyorudi namalizia ambayo nimeacha.
Asanteni sana, niwache mkapumzike.
Yeah, shukrani sana Isaya.
Oya, fursa ya Tanzania hiyo ukihitajika utaitwa, hata ukibana si utuwezi.
Yeah. Yes. Wanasema Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Oya, tuna tiketi za miaka 10 ya Tanzania. Haya, kazi kwako wewe.
Usitangaze, usitangaze.
Basi kama tulivyokuambia we are in Dubai na hapa nilikuwa niko na MC Eliud, lakini pia nilikuwa niko na Doto Magari. Nadhani umeweza kusikia experience yao ya Dubai. Eliud anakuambia ndo mara yake ya kwanza amefika Dubai, ameona jinsi safari ilivyokuwa ndefu.
Ladies and gentlemen, cultural exchange is of the highest value. If you come to Tanzania, you will experience a lot of cultural aspects. But tonight we are so honored and happy to experience the cultural dance from Dubai. So we are going to be entertained by the dancers who are going to perform the cultural dance to welcome us in Dubai. Please, all your eyes on the stage for the dancers.